Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.
Ya pili mstari ule wa 6 na wa 8. Nimemtawaza mfalme niliyemteua, anatawala Sioni, mlima wangu mtakatifu. Mstari wa 7 tushiriki wote. Niombe nami nitakupa mataifa yao urithi wako. Amina. Naomba tukae. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho yako Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atamhesabia kuwa na hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usiitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba uishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho na roho ya toba na imani, tukimuomba msamaha wa dhambi. Mungu Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Mungu mwenyezi na mwenye rehema, kwa neema alimtoa mwana wake wa pekee kufa msalabani kwa ajili ya Kristo. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Amen. Zaburi na antifon, kurasa ule wa 200, kurasa wa 280.
Rehema zake. Mioyo yote ya dunia imeuona. Mshangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti. Kwa panda na sauti ya baragumu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumwombe Bwana katika amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanakuabudu na kukusifu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi.
Basi kila mmoja amgeukie jirani yake, amtakie amani ya Bwana, tukiimba mahali ni pazuri.
Siku yasema Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Tuombe. E Mungu, umelitukuza jina lake Yesu Kristo, mwana wako pekee. Jina hili ni tamu kwa watu wako waaminifu, bali kwa wale wenye kushindwa na uwezo wa giza ni la kutisha kwao. Kwa rehema zao tujalie tuliheshimu vyema jina la hilo, tufarijiwe nalo katika maisha haya na kulifurahia daima katika ulimwengu ujao. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Masharika tukae, kwaya tupe wimbo.
Jina lake na lidumu milele, jina la Yesu. Ingapo jua jina lake liwe na wazao. Mataifa yote na walibariki katika yeye na kumwita heri. Jina lake na lidumu milele, jina la Yesu. Ling'aapo jua jina lake liwe na wazao. Mataifa yote na walibariki katika yeye na kumwita heri. Bwana wetu Yesu Kristo, maana yeye anaokoa. Bwana wetu Yesu Kristo, ahimidiwe Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo, maana yeye anaokoa. Bwana wetu Yesu Kristo, ahimidiwe Bwana. Na ahimidiwe Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, atendaye miujiza mingi yeye peke yake tu. Jina lake tukufu na ahimidiwe milele na kumwita heri. Na ahimidiwe Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, atendaye miujiza mingi yeye peke yake tu. Jina lake tukufu na ahimidiwe milele na kumwita heri. Bwana wetu Yesu Kristo, maana yeye anaokoa. Bwana wetu Yesu Kristo, ahimidiwe Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo, maana yeye anaokoa. Bwana wetu Yesu Kristo, ahimidiwe Bwana.
Barua ya pili kwa Petro, mlango ule wa kwanza mstari wa 12 hadi mstari ule wa 15. Barua ya pili kwa Petro mlango ule wa kwanza mstari wa 12 hadi mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nitaendelea kuwakumbusheni daima mambo haya, ingawa mmekwisha yafahamu na mko imara katika ukweli mlioupokea. Nadhani jambo jema kwangu muda wote Niishio hapa duniani, kuwapeni moyo wa kuwakumbusheni juu ya mambo haya. Najua kwamba karibu nitauweka kando mwili huu wenye kufa, kama Bwana alivyoniambia waziwazi. Basi nitajitahidi kusudi baada ya kufariki kwangu muweze kuyakumbuka mambo haya kila wakati. Amen. Basi tukishangilia somo hili na wakati huu, na tumwimbie Bwana haleluya. Basi tukiri kwa pamoja imani ya Kristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi yote, kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, sharika watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo kwa mwili na uzima wa milele.
Amen. Washirika tukae.
Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua tu mikono yako. Nyanyua mikono yako. Ufungue moyo wako. Tutaimba pambio hili la kuabudu kwa kifupi sana ili tuweze kuingia katika ujumbe wa neno la Mungu. Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema, nitasema, Wa huruma, wa huruma, wa huruma, wa huruma. Yesu nitasema, nitasema, nitasema. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, ninakutukuza tena, ninakuinua tena majira haya, ninainua jina lako Mungu wangu, na kuinua Jehova Nisi, na kuinua Jehova Yire katika jina la Yesu Kristo. Baba, narudisha sifa kwako Mungu, narudisha heshima kwako Yesu, narudisha utukufu kwako Mungu, kwa sababu Yesu unastahili. Baba, tazama wakati tena Mwokozi wangu, nimesogea tena magotini mwako, nimeanguka mpaka nchi Mwokozi wangu, nimesujudu tena Mungu wa mbingu na nchi, kwenye kiti chako cha enzi, kiti kilichozungukwa Mwokozi na maserafi na makerubi, wazee 24 wenye uhai. Bwana Yesu, wakisujudu na kusema unastahili mno Mwokozi wangu. Baba, nami nimeungana nao majira haya Mungu, nasujudu mbele zako tena Bwana. Baba, nikiomba mbingu ifunguke tena, nikiomba mbingu ifunguke tena, nikiomba mbingu ifunguke tena, nikiomba ufalme wako uje tena, nikiomba ufalme wako uje tena, kwa jina la Yesu Kristo.
Nimekutukuza Mungu, nimepungua sana kwako Mungu. Yesu, sema nami Bwana. Achilia mamlaka ya ajabu ya kimbingu ndani yangu Bwana. Achilia uweza wa ajabu sana ndani yangu Mungu. Achilia mafuta ya ajabu Bwana. Sauti yangu ikamate Yesu wangu. Pumzi yangu ikamate Mungu. Kinywa changu kamata Mungu. Yesu, nitie nguvu. Funika yaliyo kwangu Mungu, ya kwako akajidhihirishe mahali hapa. Baba, ukisema na kila mmoja, sema na mimi Mungu, nami niko tayari kusema na watu hawa. Nitafikisha ujumbe huu katikati yao Mungu, na neno lako Mungu Isaka, Mungu Ibrahimu, likawe moto katikati yao tena Jehova, tena likawe upanga, tena likawe nyundo inayovunja mawe vipande vipande. Asiwepo awaye yote Mungu atakayetoka akiwa mtupu. Yesu, finyanga huo moyo Mungu, finyanga huo moyo Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba, anza pamoja nasi na nyamazisha sauti zote, roho ya usingizi, roho ya kuchoka, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kuzuia watu wasipokee neno lako Yesu, hiyo roho ninaipiga kwa radi ya moto kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu Mungu uko mahali hapa, malaika zako uko mahali hapa, Yesu Kristo peke yako uko mahali hapa. Mhudumie kila mmoja Mungu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Amen. Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mengi zaidi. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe tena. Nimetoka nje kidogo ya kalenda. Amen. Lakini mtanielewa pia. Tasoma kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 5 mstari mmoja tu ule wa 8. Mathayo sura ya 5 mstari mmoja tu ule wa 8. Neno linasema hivi: heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Nitarudia. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Tukae. Hebu mgeukie mwenzako. Mgeukie mwenzako, mgeukie mwenzako, mgeukie mwenzako. Mwambie umejiandaa vipi kupokea. Muulize umejiandaa vipi kupokea? Amekujibu nini? Amekujibu nini? Yesu asifiwe. Mgeukie tena. Mwambie, mgeukie. Mwambie ondoa roho ya ukawaida. Pia mwambie ondoa roho ya mazoea. Mwambie uwe na hofu na kuogopa na kutetemeka mbele za Bwana. Mwambie kwa jinsi hiyo utapokea kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nimesema hivi kwa sababu watu wengi, asilimia kubwa tunaokuja kanisani tunakuja kwa mazoea. Na ndio maana wengi hatupokei. Mmenielewa? Watu wengi, narudia kusema, watu wengi asilimia kubwa wanaokuja kanisani kuabudu wanakuja kwa mazoea, kwa sababu wamekuta wazazi wanaabudu, kwa sababu wamekuta ndugu zao wanaabudu, kwa sababu wamekuta tunaabudu kwa namna hii. Kwa hiyo sasa yale mazoea yamejengeka ndani ya mioyo yetu, tumeshindwa kupokea kusudi la Mungu. Mimi ninachokijua kimoja tu, hofu ya Mungu inapoingia ndani ya mtu, woga unapoingia ndani ya mtu, hakika ninakwambia kwamba unapoingia kwenye huo mlango, hata Hebu ondoa kila wakati, ondoa kawaida, ondoa mazoea. Ukitoka nyumbani mwambie Mungu, nataka leo nikuone, nataka unitendee, nataka leo unitendee 1, 2, 3. Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukija kama kawaida, hivi saa ngapi unaanza kuangalia, hivi saa ngapi tutaondoka, hivi saa ngapi tutamaliza ibada? Tayari ni kwamba wewe tayari uko kwenye vipimo, unaendelea kutumikia vitu ambavyo havina maana yote. Badala ya kumtazama Mungu, unaangalia vitu vingine ambavyo havina msingi wote katika maisha yako. Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Lakini kitu cha ajabu utakuta wengine hata na makanisani hawajaki. Simpo. Simpo. Na Biblia inasema kwamba tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Na Biblia inasema kwamba wawili watatu kwa jina langu na mimi niko pamoja nao. Lakini kuna watu hawaji makanisani. Inawezekana wengine leo tarehe 2 ndio wanaonekana makanisani. Ndio wanajua huo mlango hapo. Tafuteni uso wa Mungu. Huu ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu. Huu ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu. Tenga siku hii moja. Tenga siku hii moja. Ndio maana katika amri ya 3 inasema ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Hakukosea. Bwana Yesu asifiwe. Tuutafute uso wa Mungu. Sio kipindi cha kukaa tena kuchelewa. Tukomboe wakati. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Katika somo tulilolisoma, nitakwenda kwa haraka kidogo ili tuweze kuukomboa pia wakati. Amen. Lakini najua tutakavyokwenda kwa haraka mtanielewa pia. Katika somo tulilolisoma, somo hili linasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Tunapotambua ukubwa wa neema ya Mungu na aliyotupa sisi nasi tunapaswa kuonyesha neema hii kwa wenzetu. Na kwa njia ya kufanya hivyo, Mungu mwenyewe anawapa neema zaidi. Katika kitabu cha Mwimba Zaburi, Mwimba Zaburi wa 24 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 4. Naomba tu ambaye atakuwa na mimi kwenye Biblia ili aweze kusoma kwa haraka ili tutembee pamoja, ili tuweze kutembea kwa haraka. Zaburi ya 24 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
Nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
Ni nani atakayesimama patakatifu pake?
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe,
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe,
asiyeinua nafsi yake kwa ubatili,
asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila.
wala hakuapa kwa hila.
Mpaka hapo. Kwa nini anasema heri wenye moyo safi? Moyo safi ni moyo usiokuwa na mawaa. Amen.
Amen.
Moyo safi ni moyo uliojaa utakatifu ndani yake. Moyo safi ni moyo usiokuwa na makunyanzi ya aina yoyote. Moyo safi ni moyo ambao haujabeba vitu vingi. Moyo safi. Moyo safi ni moyo ambao hauna chochote ambacho ni kinyume cha Mungu. Mungu akishuka kwenye huo moyo, akiona moyo wa kwako ni msafi, anakuja anaingia ndani yako, anakaa ndani yako, anafanya makao ndani yako. Hata kama kuna chochote lazima kibomolewe, kwa sababu Safi. Nani atakayesimama katika mlima wa Bwana? Nani atakayesimama patakatifu pake? Unasimamaje kwa Bwana? Unasimamaje patakatifu pa Mungu? Anasema ni mtu mwenye mikono misafi. Watu wengi ndio lile lile nasema kwamba ukishatambua hapa ni patakatifu, huwezi kuja ukiwa na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anaposema nani atakayesimama katika mlima wa Bwana, nani atakayesimama patakatifu pake, anasema ni mtu mwenye mikono misafi na moyo safi. Umewekaje mikono yako? Umewekaje moyo wako? Unapokuja nyumbani mwa Bwana, unaposogea, unapokaribia madhabahu ya Bwana, umejiwekaje wewe? Umejichunguzaje ndani yako? Je, moyo wako uko sawa? Mikono yako ni misafi? Ili uweze kusogea katika mlima wa Bwana, ili uweze kusogea patakatifu pake. Kwa sababu ndio ile nasema kwamba unakuta watu wamejenga roho ya mazoea. Unakuta hofu hakuna tena. Hofu hakuna. Mtu akija hapa anaona ni kawaida tu. Yaani ukishaona hapa ni pa kawaida tu, unaona pa kawaida kama nyumbani kwako. Lakini nakwambia kwamba moyo wako ukiwa safi, hakika ukija hapa lazima ukitazama hapa uone kitu cha tofauti kwenye madhabahu, kwa sababu hayo madhabahu yamebeba majibu ya maswali yako. Haya madhabahu yamebeba kila kitu. Haya madhabahu yamebeba, yani yamebeba mambo mengi ambayo unataka Mungu akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa sababu ya mazoea tuliyojenga, nimekaa hapa siku mbili. Nikienda mahali lazima nifanye utafiti. Ngoja niwaambie leo. Nikiendaga mahali lazima nifanye utafiti. Cha kwanza kilichopo katika kijiji hiki na kilichopo ndani ya watu, kwanza watu wameshikiwa na miungu. Miungu imekushika mpaka kwenye kope za macho. Ndio maana huwezi kufanya inayempendeza Mungu, kwa sababu saa zote miungu ndio inakuongoza, wala sio Mungu anayekuongoza. Unakuja unakaa hapa kanisani, lakini una miungu ya kukutosha. Hicho cha kwanza nilichokiona. Cha pili, kilichowajaa watu ni ukawaida na mazoea. Pamoja na maombi yote yanayofanyika, pamoja na kila kitu, lakini ukawaida na mazoea, watu hawana hofu. Hofu hakuna. Ili mradi nimekwenda na mimi nimeonekana ni Mkristo, nimekaa kanisani. Lakini mazoea, yale mazoea yanakufanya mpaka unashindwa kupokea majibu ya maombi yako. Mazoea. Utakuta unaweza ukazunguka sehemu nyingi, ukaenda kwenye maombi haya, ukaenda kwenye maombi haya, ukageuka kwenye maombi haya, lakini usipokee majibu. Ni kwa nini? Kwa sababu mazoea yamekujaa. Ngoja nikapime nguvu ya mtumishi huyu. Ngoja nikapime nguvu ya mtumishi huyu. Ngoja nikapime nguvu ya mtumishi huyu. Ndivyo tunavyohangaika. Hicho kitu. Ukijifunza kuvaa hilo vazi la mazoea, ukijifunza kuvaa hilo vazi la kawaida, hakika ninakwambia Mungu ataachilia majibu ya maswali yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kitoka nyumbani mwambie Mungu, finyanga moyo wangu. Finyanga moyo wangu Mungu. Umesema heri wenye moyo safi. Baba, hebu nichunguze ndani yangu. Chunguza ndani yangu, je, niko sawa? Je, niko safi? Chunguza. Bwana Yesu asifiwe. Tuvue mavazi miungu. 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 Nimekaa juzi hapo. Wako wanaokuja hata usiku. Nafikiri hapo anakuja kupima nguvu iliyokuwepo. Sasa mama mchungaji apimwagi.
Niwaambie leo, mama mchungaji apimwagi. Hata kama uko kwenye ibada nakwambia hivi, mama mchungaji hapimwi. Ukijaribu kunipima na kurudishia mara saba, nikikurudishia mara saba lazima uvunjike miguu yote, lazima ubabuke, lazima upinduke, lazima. Hiyo ni lazima, hiyo ni lazima. Hajaribiwagi huyu. Hata siku hii walikuja kweli, alikuja juzi usiku, alikuja juzi usiku. Sijaribiwagi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengi tuko kwenye ibada, wengi. Mwingine amekaa hapa amenyamaza kimya, lakini ana vitu vyake kibao. Anaka Mungu kake amekaeka pale kama kasanamu fulani pale. Akitoka hapa kanisani anakwenda kukapigia magoti, anakaomba msamaha kwamba nimekwenda kule kwa ule Mungu mwingine. Akitoka hapo anakwenda kutikisa vile vitu. Akitoka hapo kesho mwingine amepanga mikakati ya kwenda kwa mganga. Mungu akutane na wewe. Mgeukie Mungu wa kweli. Mungu wa kweli ni huyo aliyoko juu mbinguni. Hakuna Mungu mwingine chini ya hili jua. Na ndio maana sasa kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Kila kitu kitafika mwisho. Utatumikia hiyo miungu, lakini miungu ina mwisho. Na miungu matokeo yake inakuua. Lakini Mungu hakuui. Mungu anauisha tena. Anakuinua kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe tena.
Amen.
Yesu mwenyewe alitangaza ufalme wa Mungu anapotawala Mungu mwenyewe, yaani mahali Mungu anakoketi. Tunaona kuwa raia wa ufalme huu ni waamini wa Yesu. Sheria inayotuongoza sisi katika maisha ni Yesu mwenyewe ametangaza katika hotuba yake ya mlimani, ambayo sisi tungeweza kuita ni azimio la ufalme wa Mungu. Hapa duniani kila ufalme unafuata utaratibu wake, lakini ufalme wa Yesu anaeleza mwenyewe waziwazi, na kila anayetaka kuingia katika ufalme wa Mungu inampasa aangalie matangazo haya: heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Chunguza moyo wako. Sheria ya Mungu inaweza ikakushtua kwa sababu sheria hii ya Mungu imetofautiana na sheria tulizojiwekea hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli sheria ya Mungu ni nyepesi sana, lakini sheria tuliojiwekea sisi huwa ina masharti. Ndio ile jana nilikuwa nawaambia watu kwamba kwa Mungu ni kwepesi sana, lakini kwa kutii amri zake. Kwa sababu ukishika sheria ya Mungu, ukishika amri za Mungu kama zinavyosema, hakika ninakwambia kwamba lazima umuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikamata sheria za hapa duniani lazima ziwe na masharti. Kwa mfano, wanaokwenda kwa waganga lazima upewe masharti, lakini kwa Mungu hakuna masharti. Sababu ukisoma katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 30 anasema, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ni kweli nira ya Yesu Kristo ni laini na mzigo wa Yesu ni mwepesi. Ndio maana akasema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo. Leta mizigo yako kwa Yesu. Yesu anabeba, utaondoka ukiwa mwepesi. Leta magonjwa ulionayo, Yesu anabeba, utaondoka ukiwa mwepesi. Leta kila kitu ulicho nacho, leta kwa Yesu. Yesu atabeba, yuko tayari kukubebea. Ndio maana alipowapa pale juu msalabani, aliposema kwamba imekwisha, maana yake amemaliza adha zote za dunia hii, amemaliza shida ulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ni wazi kabisa sheria ya Yesu ni nyepesi. Tena wanaomtumaini na kumfuata Yesu na kushika sheria zake husifiwa wenye heri. Lazima uwe na heri. Na heri, kuna heri, kuna heri, kuna heri mara mbili. Pia ndani ya heri kuna baraka za kimungu. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 10 mstari ule wa 25 mpaka 37 tunapata habari za Yesu alipokuwa anatoa mfano wa yule msafiri. Yule msafiri aliyokuwa anasafiri Alipokuwa katika safari yake akawa ameangukia katikati ya wanyang'anyi. Wale wanyang'anyi wakawa wamempiga, wamemuumiza, wamemvua nguo, wakamwacha katika hali ya kufa, wakaondoka, wakamwacha katika lile eneo. Lakini unaambiwa kwamba kwa nasi akapita kuhani karibu naye, akakuta yuko pale. Alipomkuta yuko pale, unaambiwa kwamba yule kuhani akampita akamwacha. Akapita Mlawi naye akampita akamwacha. Lakini akaja Msamaria mwema. Huyu Msamaria alikuwa na punda wake. Alipofika pale akamhurumia, akashuka, akamwangalia, akamuinua kwa upendo kabisa. Baada ya kumuinua akamfuta majeraha yake. Alipomaliza kumfuta majeraha yake, akapaka yale majeraha mafuta pamoja na divai. Alipomaliza akampandisha juu ya punda wake, juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka kwenye nyumba ya wageni. Alipofika kwenye nyumba ya wageni akakaa naye pale siku mbili. Baada ya kukaa naye akaona kabisa huyu tayari amekaa katika hali nzuri, akamwambia ule mwenye nyumba ya wageni, akamwambia nakuachia mtu huyu, kaa naye mpaka nitakaporudi. Nikirudi hicho kilichozidi basi nitafanya nini? Nitakulipa. Nitakulipa. Yule msafiri akaendelea na safari. Yesu akamuuliza yule mwanasheria akamwambia, katikati ya hawa watatu ni nani aliyetenda mema? Akamwambia ni yule watatu. Yesu akamwambia nenda ukafanye vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuja kwa ajili ya kutufunga majeraha. Haijalishi ni jeraha la namna gani unalo. Haijalishi jeraha ulionalo kwenye ndoa yako. Haijalishi jeraha ulionalo kwenye nyumba yako. Haijalishi jeraha ulionalo katikati ya watoto wako. Haijalishi jeraha ulionalo kwenye kazi yako. Haijalishi jeraha ulionalo kwenye biashara yako. Yesu amekuja kwa ajili ya kukufunga hilo jeraha na kukutoa na kukufanya kuwa mpya tena, uwe mzima. Yani maana yake upokee uzima katika kila kitu kilicho katika mikono yako. Yesu asifiwe. Ni jinsi tu wewe jinsi ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwema mno. Yesu ni mwema mno. Na kila anayemtegemea Mungu lazima Mungu amuishi sana. Na kila anayemtegemea Mungu hakika Mungu hatamwacha. Ndio maana ukiangalia katika Mwimba Zaburi wa 125 anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika wakaa milele. Kama vile milima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Mungu alivyozunguka watu wake. Maanake Mungu anakuzunguka kila saa. Maanake Mungu anakuangalia kila saa. Maanake Mungu macho yake kila saa yapunguki kwako. Maanake akikuona unakwenda vibaya, lazima akuelekeze njia, kwa sababu anasema yeye ni njia, kweli na uzima. Kila anayekuja kwake hatapotea kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kikubwa sana tunachotakiwa tukae na Mungu. Kaa na Mungu vizuri sana. Ukimshika Mungu vizuri, hakika Mungu hatakuacha. Kaa na Mungu katika kazi yako. Kaa na Mungu katika biashara zako. Kaa na Mungu katikati ya ndoa yako. Kaa na Mungu, Mungu hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako ukiwa safi, Mungu hawezi kukuacha. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tutafute uso wa Mungu. Hiki ni kipindi cha kutafuta uso wa Mungu. Tusitafute mambo mengine ya dunia ambayo hayana maana yote. Kwa sababu ukitafuta mambo mengine ambayo hayana maana yote, utagonga ukuta. Hebu mwaka huu wa 2022, hebu anza na Mungu. Anza na Mungu kwa sababu Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Yesu mwenyewe aliweka amri ya kupenda katika mafundisho yake. Sisi tunapotimiza upendo, tumetimiza amri zote. Manake kupenda wengine. Tunawatendeaje wengine tunaokaa nao? Tunawatendeaje? Kwa sababu ukikuta mtu anakamata nyota ya mwingine, anafanyia kazi yake, huyo hampendi mwenzake. Au anampenda? Anampenda. Ukikuta mtu anachukua nyayo za mwingine anakwenda kuhifadhi kwenye kibuyu na kwenye chungu, mtu anaumwa miguu miaka nenda rudi, mpaka wengine wanapoteza maisha kwa sababu ya kuumwa na miguu. Unakuta miguu imezikwa, wengine wamezikwa katikati ya makaburi. Huyo hampendi mwingine, hampendi mwingine, hampendi, hampendi.
Ndani. Ndio maana unakuta anafanya kitu kama kile. Tupende wengine. Ukimwona mhitaji, usimpite, usimpe kisogo, wasaidie. Ukiona mtoto wa mwenzako amerudi nyuma, imefika mahali mwingine amekosa ada kabisa kumlipia ule mtoto, usimwache, msaidie. Amen, msaidie. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi kutokana na ubinafsi uliojaa, ukienda kwenye maharusi huko, napenda kutoa mfano mara nyingi sana. Ukienda kwenye maharusi watu wanachangia sana mpaka mamilioni, lakini unakuta kuna mtoto jirani yake anamjua kabisa amekaa nyumbani ana ada, lakini yuko tayari kwenda kutoa 500,000, yuko tayari kwenda kutoa laki, yuko tayari kutoa 200,000, lakini kumleta ile kaunta shilingi 2,000 hawezi kununua. Na anajua kabisa uwezo wa huyu mtoto ni mdogo. Ubinafsi. Na kwenda kusaidiana ili uchangiwe, lazima umchangie mwenzako, maana yake inakuwa ni malipo. Lazima na kuchangiana, unakwenda kwa mtu mwenye uwezo kama wewe. Akija mtu hohehahe ambaye hana uwezo wote, huwezi kumchangia tena, inawezekana hata usiende. Sasa huo ni ubinafsi. Mungu apende. Pende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe tena. Kutaka kumpenda Mungu bila kumpenda mwenzetu ni unafiki, na kumpenda mwenzetu na kumsahau Mungu, huo ni ushirikina, ni sawa na kuabudu miungu mingine ya uongo. Kwa sababu unamchekea hapo, unaonyesha meno yako tu, lakini huku unasema oi, hebu liondoke saa ngapi hili? Hebu liniache. Ukikutana na mama fulani, eti fulani amekuja kwangu anataka hivi nimsaidie 1 2 3. Au mahali pengine ukimsaidia unaondoka unamtangaza kijiji kizima, mpaka kijiji cha mwisho kinajua kabisa mama fulani amesaidiwa na mama fulani. Sasa hiyo ni kitu kibaya. Amen. Hicho ni kitu kibaya kikubwa sana. Kikaa kwa Mungu. Ukimpenda Mungu lazima umpende na mwenzako. Ukimpenda mwenzako lazima umpende na Mungu. Hivi vitu vinakwenda sambamba, vinashabiana. Ndio maana anaposema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kikaa kwa Mungu vizuri, lazima Mungu naye akutendee mambo makubwa. Tusimame tuombe. Tutulie tu tuombe. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, asante Mungu kwa ajili ya neno lako hili. Mungu, nimekwenda kusema kwa sehemu tu. Najua Baba ambaye ni Roho Mtakatifu aliye mwalimu wangu, Baba atawafundisha tena. Neno hili likazae matunda mema Mungu, 1 30, 1 60 na 1 100, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba, wewe ni jemedari mkuu na kusihi Mungu, endelea Mungu wa Isaka kusimama katikati ya watoto wako. Endelea kusimama katikati ya watoto wako. Baba, usiwaache, usiwapungukie, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.